Gen Man. Let's go! Do it for the many.
Hip Hop Daily wameachia list ya rappers ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2022, hasa kwa kutazama zaidi kwa kazi zao za kimuziki upande wa YouTube. Kwenye listi hii ya nafasi 11 za wasanii rappers wa nchini Marekani ambao wameweza kutazama zaidi kwa mwaka 2022, nafasi ya 11 ni Lil Durk ambaye upande wa YouTube kwa mwaka 2022 ametazamwa mara bilioni 1.6. 50 Cent ameshika nafasi ya 10, yeye ametazamwa mara bilioni 1.8 licha kutokuachia kazi yoyote ya kimuziki kwa kipindi kirefu. Nafasi ya 9 ni Nicki Minaj, ametazamwa pia mara bilioni 1.8. Juice WRLD ameshika nafasi ya 8, yeye ametazamwa mara bilioni 1.8. Lil Nas X ameshika nafasi ya 7, yeye ametazamwa mara bilioni 1.9. Lil Nas X ameshika nafasi ya 7, yeye ametazamwa mara bilioni 1.9. Rapper Future ameshika nafasi ya 6, ametazamwa mara bilioni 1.9. Lil Baby ameshika nafasi ya 5 kwa kutazama mara bilioni 2.1. NBA Young Boy ameshika nafasi ya 4, ametazama mara bilioni 2.9. Drake ameshika nafasi ya 3 kwa kutazama mara bilioni 2.9. Doja Cat ameshika nafasi ya pili kwa kutazama mara bilioni 3, na nafasi ya kwanza ni rapper Eminem ambaye ameshika nafasi hiyo kwa kutazama mara bilioni 5.1 kwa mwaka 2022 pekee, na ameongoza listi hii kwa kutazama mara nyingi zaidi kuliko msanii yoyote, hasa generation ya muziki wa sasa. Na kama unavyofahamu, jamaa na classics nyingi, licha kwamba amekuwa pia akiacha album pamoja na mixtapes ambazo ni mpya. So ameweka rekodi hii, na tangu mwaka 2022 ilitajwa kwamba rapper Eminem ndiye msanii ambaye ama rapper aliyekuwa akitazamwa zaidi kila mwezi global upande wa YouTube, na hivyo imempelekea kwa miezi yote 12 kwa mwaka 2022 kuweza kuweka rekodi hii kubwa kutazamwa mara bilioni 5.1 na kuwakimbiza rappers ambao wana nguvu kubwa sana upande wa mitandao kama Drake, Young Boy na wengine. Sasa 50 Cent baada ya listi hii kutoka na kujumuishwa kwa kushika nafasi ya 10, licha kuwa ni muda mrefu ajihusishi na muziki, kwanza alishare taarifa hii kwenye ukurasa wake wa Instagram ya kuwa Eminem was the most watched rapper on YouTube in 2022 with 5 billion views, na kisha kusindikiza na caption isemayo "That's my boy. I'm gonna remind people I'm nice this year. New music, new TV, new movie. Let's go." Ni kwamba ni kama anajivunia mafanikio ya huyu jamaa ambaye alimpush kwa muziki, kwani bila Eminem maybe tusingemfahamu 50 Cent, na kisha kusema kwamba kwa mwaka huu sasa anakuja na kipindi cha TV, movies pamoja na muziki. Na kuishia hapo, akaja kushare list nzima ya wasanii 11 rappers ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2022 upande wa YouTube, ikimuonesha naye pia ameshika nafasi ya 10, na kama nilivyokuambia, yeye hajaachia kazi ya muziki kwa muda mrefu, licha kuwa ni kazi zake za nyuma ndizo ambazo zilikuwa zikitazamwa zaidi na ametazamwa mara bilioni 1.8. Sasa akasindikiza na caption isemayo "I didn't put nothing out in a while", yani kwamba hajaachia kazi yote ya kimuziki kwa muda mrefu sana, lakini akaendelea kwa kusema kuwa angeshangazwa kama pia asingehusu kwenye hii listi. Sasa baadhi ya watu wamekuja pa kumpongeza. For instance, Uncle Snoopy akasema kwamba ni vizuri sana kuwa relevant. Kuna mtu anaitwa Amiba akasema kwamba watu wanapenda kuzifuatilia kazi ambazo ni classic, yani kazi ambazo msanii fulani ameziandaa zinaishi kwa muda mrefu. For instance, kazi kama In Da Club ya 50 Cent imekuwa ikifanya vizuri kwa muda mrefu sana, and that's why ameweza kupata mamlaka maybe kumpush kama hivi, na kazi zake zingine za kimuziki ambazo aliziachia way back na zinazidi kufanya vizuri mpaka sasa. Kwenye listi hii unadhani msanii gani alipaswa kuwa hapa lakini hajakimbiza kama ambavyo listi hii kamili imeweza kutuonesha? Shusha comment yako. Hii hapa ni SNS Management.